Muda wa kwenda kusimama,
We've reached the time to stand up
tuweze kuchangamsha tena misuli,
so that we can use our legs, warm them up.
maana baada ya muda mchache tutakuwa na muda mrefu wa kukaa.
Because in a few minutes we'll have a long time to sit.
Kwa hiyo ni muda wa kusimama, tusimame sote kanisa.
So it's a time to stand. I will ask all the church to stand up.
Alafu wale ambao watatuongoza katika sifa na maabudu
And I'll ask the praise team
waweze kukaribia wakituongoza kwenye kipindi hicho.
to welcome so they can lead us through this service.
Nikuombe ujaribu kusafiri katika ulimwengu wa juu,
I'll ask you to go into the Spirit.
maana ni mchana mzuri, Bwana anahitaji kusema na wewe.
It's a good afternoon that God wants to talk to you.
Kwenye sifa usiwe mwenye kuzubaa.
Through praise and worship, don't be distracted.
Ukimwona mpendwa amejazwa,
If you see someone being filled with the Holy Spirit, also go into the Spirit.
amen, amen. Ni muda wa kusifu Mungu, ni muda wa kuabudu Mungu.
It's a time to pray. It's a time to worship.
Wakati wa kuabudu,
It's the time to worship.
omba Mungu wako, mpe mahitaji yako.
Pray to your God. Give your needs to your God.
Amen, amen. Kwa hiyo tutaombewa na watu wawili,
So we'll be prayed for by two people.
mmoja atatoka kwa wakina mama,
The first one will come from our mothers.
kati ya wake wa wachungaji mmoja atatoka kati yao,
From the pastor's wives, one of them will pray for us.
na vile vile kati ya viongozi mmoja atatoka kati yao kukamilisha maombi.
And then one from the leaders will also pray.
Na sisi wengine watakapokuwa wanaomba tuungane pamoja nao.
And all the others, as they pray, join them to pray.
Amen, amen. Karibu mwendeshaji.
Ende mbele Injili we. Ende mbele Injili ya Bwana. Ende mbele Injili we.
Twende mbele,
Ende mbele Injili ya Bwana.
mbele. Maana tunawaambia ende mbele, maana tunawaambia ende mbele, maana tunawaambia ende mbele, maana Tunangoja hiyo ahadi yako, tunangoja hiyo ahadi yako. Huko Galilaya waamini wote walikusanyika wakisema, Haleluya.
Turagusabye Mwami, abakristo bawe bose bakoraniye ngaha ukwizera bikwiye Mwami, ubahembike inkomezi Yesu Kristo, ubabwire Mwami kugira ngo Mwami ubongorere amajambo yawe mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ikomeye, reka Mwami twame tuguhimbaza, reka Mwami twame tugupfukamira, kuko uri Imana ishoboye byose, uri Imana waremye isi n'ijuru, ndetse uraturema natwe Mwami. Nicyo gituma Mwami dukoraniye ngaha tugupfukamira Yesu Kristo, tukwereka ibitugoye, Mwami ushobora byose, tugusaba ikigongo n'ibyo byose mwakire Mwami mu buryo butandukanye, umaze wa Yesu Kristo. None turakwinginze ushishikare kubana natwe, ushishikare kutwishyura Mwami, ushishikare kugendana natwe mu bikorwa byose dukora Yesu Kristo, ushishikare kutubera Imana, abarongozi b'ishengero bose kuko nibo wabatoranije Mwami. Ongera Mwami ubambike inkomezi, ongera ubakoreshe nk'uko ugomba, kuko ibyo bikorwa byose Mwami ushima ari byo Mwami tugiramo, ari byo Mwami tugumiza mu mitima yacu. Urakoze Mwami ushobora byose, urakoze kuri Imana nzima, urakoze kuri Imana idukunda, kandi n'ibyo byose Mwami duhaye dusaba, ndazi byose uzobitugirira neza mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana, tunaendelea kukuinua, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine uliyekuwa pamoja nasi na unaendelea pamoja nasi na ambaye utaendelea pamoja nasi hadi mwisho.
Uri Imana ikomeye, reka Mwami reka dushime muri byose, tuguhimbaze Yesu Kristo. Abo bose Mwami baje ngaha kugira ngo baguhimbaze, abavuye Mwami mu bitandukanye, abavuye mu buzima butandukanye, bashitse ngaha kugira ngo Mwami bumve ijambo ryawe, bumve Mwami ryawe mu izina rya Yesu Kristo.
Kwako matumaini yetu tumeyainua, kwako tegemeo letu tumeliweka, maana pasipo wewe sisi si kitu. Ingawa tuko tunaishi neema na rehema, na tumeona tena siku ya leo. Kwa Bwana upewe sifa, maana ni wale wengi walitamani kuiona, wengi tuliozaliwa nao hawako tena, wengi tuliokomaa nao hawako tena.
Neza Yesu yawe, abo bose bitagenda
Nawe Bwana tumeneemeka tena siku hii ya leo, neema na rehema zako tu, makusudi ya moyo wako, mapenzi yako, ili tukuabudu, ili tukusifu, ili tukuinue, maana wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa, wewe ndiye Mungu unayestahili kubarikiwa.
neza izina rya Yesu Kristo. Yesu Kristo
Haiko katika mamlaka na uwezo wetu, haiko katika nguvu zetu. Kuwa tuko hai siku ya leo, kuwa tuko wazima siku ya leo, kuwa tuko mahali hapa siku ya leo, neema na rehema tu, upendo wako wa ajabu, huruma za moyo wako Bwana. Ndio maana tunasema uinuliwe, ndio maana tunasema asante, ndio maana tunasema upewe sifa. Ni kweli Bwana, pasipo wewe hakuna lile tunaliweza. Ndio maana kila itwayo leo tunatamani tena kujazwa nguvu na wewe, tunatamani kutegemezwa na wewe, tunatamani kutiwa nguvu na wewe, tunatamani kutembea na wewe. Haya, pasipo kutembea na wewe hatutastahimili majaribu, hatutasimama katika safari. Ni wengi walijaribu kutembea wenyewe, lakini wameshindwa. Wengine wamerudi nyuma, wengine wameanguka, lakini wale watakaosimama na wewe ndio wale watakaostahimili katika nyakati hizi ambazo tunazifikia, maana ni nyakati za hatari. Tunapotazama ulimwengu vile unapotembea, tunapotazama dalili za ulimwengu huu, Bwana, tumekabiliwa na siku zile za nyakati za mwisho ambao pasipo wewe hakuna mwenye ataweza kusimama. Ndio maana tunakuhitaji katika maisha yetu, katika familia zetu, katika huduma hii. Bwana, tunakuhitaji, tunakuitia usiku na mchana. Yesu tutegemee, Yesu tutie nguvu, Yesu tushike mkono, maana siku katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana uko pamoja nasi, asante maana utaendelea pamoja nasi. Ni wengi Bwana wamevunjika moyo, ni wengi Bwana wamepona, wale waliochaguliwa na wewe, ni wale waliochaguliwa katika wengi, ukawaita wakutumikie, ukawaleta ndani ya zizi. Mwovu shetani amesimama na ameinuka. Wengi Bwana wamerudi nyuma, wengi wamekata.
Yesu watie, Yesu kutana nao mahali kote waliko. Sisi hatuko huko, lakini wewe uko huko, maana macho yako yanapeleleza kila mahali, macho yako yanaona hata kwa siri. Hakuna anayefichama mbele zako Bwana. Unawaona tena na unawajua, unawaona udhaifu wote ulioinuka na mahali umetoka. Bwana, pigana vita hivi katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, na aliye kama na wewe. Unastahili tena na unene. Asante maana utawategemea, asante maana utawatia nguvu, asante maana tena utawatia moyo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa limeliacha mikononi mwako Bwana, litegemeze Bwana, litie nguvu Bwana, liimarishe. Tufunge katika singa moja, tufunge katika upendo. Bwana, imeandikwa siku zile za mwisho upendo wa wengi utapoa. Pasipo upendo hatutaweza kuendelea pamoja, pasipo kushikamana pamoja katika nia moja na katika neno moja, Bwana, hatutaweza katika safari hii. Bwana, vita ni vingi, majaribu ni mengi, changamoto ni mingi. Pasipo wewe Bwana hatutaweza. Naomba umoja kwa wachungaji, naomba umoja kwa wazee wa kanisa, naomba umoja kwa taifa lako lote kwa ujumla, katika jina la Yesu. Naomba sote utufunge katika upendo. Nani aliye kama na wewe? Unastahili na unene. Bwana, tunawajua ya leo, lakini hatujua maisha ya kesho, lakini wewe unayajua. Bwana, unajua ya leo, hatunajua nyakati zitakayokuja. Bwana, tunaomba siku zetu za usoni ziwe siku njema, ziwe siku za kupambazuka, ziwe siku ambayo taifa hili litaendelea kusimama, litaendelea kuwa kielelezo, wataendelea kuwa mfano katika nchi iliyowaita kuja ndani, wataendelea kuokoa wengi vile ulivyowaokoa. Maana si kwa bure umewaleta, si kwa bure umewatuma, si kwa bure umewafanya chumvi ya ulimwengu huyu, si kwa bure umewafanya kuwa nuru ili waangaze katika giza ambalo limefurika nyakati hizi za mwisho. Bwana, pasipo wewe hatutaweza. Ndio maana tunakuhitaji usiku na mchana. Yesu tutegemee, Yesu tutie nguvu, Yesu tuimarishe katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi ya yote Bwana, na kuomba tupe mwisho mzuri tena kuliko mwanzo. Maana ina maana gani? Tuanze vizuri na tumalize vibaya. Hata maandiko yamesema ni heri mwisho wa kila kitu Bwana kuliko mwanzo, maana ni katika mwisho wetu tutakaokamilika na utakaovikwa taji. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amena.